Ikawa siku nyingine tena ambapo Petro na Yohana wamefika pale, wanamkuta yule kijana, yule mtu amekaa pale katika mlango wa hekalu. Anawatizama, anawaomba wamsaidie chochote kile. Lakini Petro na Yohana wakamwambia neno moja tu yule mtu kwamba sisi hatuna chochote kile ambacho tunaweza tukakupa cha kuweza kukusaidia wewe, ila sisi tuna jina la Yesu tu. Tunakuomba kwa jina hili la Yesu usimame na uende. Naye yule baba kwa imani yake akaanza kuinuka. Unaambiwa Biblia inasema miguu yake ikaanza kutiwa nguvu. Kiwete aliyekuwa kiwete akaanza kusimama na hatimaye akatembea. Na kuishia kutembea pale, alianza kushangilia, anaingia ndani ya hekalu kama katika kanisa letu hili, anakaa pale nje. Sasa ameponywa miguu yake, anaingia ndani humo, anaanza kushangilia, anapita humo anashangilia. Wale watu wote wakabaki wanashangaa kwamba huyu mtu vipi? Wanamtambua kwamba ni yule alikuwa anakaa kila wakati kwenye mlango wa hekalu. Ameponywa na Mungu, amekuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, tunaona nguvu ya uponyaji jinsi ambavyo Yesu anatumia watumishi wake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wake wanapata uponyaji, hususani wale watu ambao wamekamatwa na shida mbalimbali, wanapitia katika vipindi mbalimbali katika maisha yao vya ugumu vinavyoleta uchungu katika maisha yao. Ndipo tunakutana na ujumbe huu jioni leo ambao unatukumbusha kwamba kumbe katika shida ambapo tunapitia, yamkini kuna wakati sisi tunakaa tunakuwa tumeridhika na baadhi ya shida zetu, tunaona kwamba ni kawaida katika maisha yetu, kwamba sisi kupitia katika vipindi hivi ni kawaida, tunakuwa tumeridhika na hiyo hali, lakini kumbe Mungu hajaridhika na hiyo hali ambayo unapitia wewe, na ipo wakati ambao Mungu atatuma wajumbe wake kwa ajili ya kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna wakati mwingine unapitia, unaona kama watu wanakupa msaada, lakini kumbe wanajaribu kukusaidia tu, kuonekana kama wanakusaidia, lakini mioyo yao iko mbali na wewe. Wanakusaidia tu kwa macho ya kawaida, lakini wao wanakusaidia kuondoa tu shida uliyokuwa nayo, lakini sio shida ile ambayo inakutesa katika moyo wako. Huyu mtu alikuwa anasaidiwa na ndugu zake katika kubebwa na kupelekwa kwenye mlango wa hekalu kwa ajili ya kuomba. Ndio ulikuwa msaada wa ndugu zake. Hawakuweza kumponya ndugu yao. Nguvu zao hazikuweza kumuinua ndugu yao kutoka kwenye ule ukiwete aliokuwa nao, lakini uwezo aliokuwa nao ni kumbeba kutoka nyumbani na kumpeleka kwenye mlango wa hekalu. Na tumaini la yule kiwete kila wakati ilikuwa ni kukaa kwenye mlango wa hekalu. Kwa maana hiyo hata jicho la yule kiwete kwa maisha yake lilikuwa ni mlango wa hekalu. Kwa maana hiyo watu wasipokuja kusali siku hiyo, ina maana yeye alikuwa analala njaa. Lakini ilifika siku ambapo Mungu akakosa uvumilivu, akasema hapana, haiwezekani. Hata kama ameridhika na hii hali, lakini mimi sijaridhika na hii hali. Anainua watumishi wake Petro na Yohana, anawaambia nendeni hekaluni. Wanakwenda pale hekaluni kwa lengo la kusali, lakini wanakutana na huyo mtu pale katika mlango wa hekalu. Nao wakaangalia kwamba huyu mtu tunafanyeje sasa? Sisi hatuna fedha ya kuweza kumpa. Yamkini kwa lugha nyingine unaweza kusema kwamba waliona kwamba huyu mtu tukimpa hata fedha atakula atamaliza, lakini bado kiwete wake utabaki kwenye mwili wake, bado utaendelea kumtesa huyu kiwete. Lakini kumbe tunalo jina la Yesu ambalo tukitamka ataweza kusimama huyu mtu. Wakamshuhudia Mungu wao, wakamwambia yule baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, simama na uende. Basi yule baba naye akaanza kusimama, tumaini jipya linainuka, linainuka tena kwamba kumbe na mimi natembea, na mimi natembea. Furaha ikamjaa, ikawaka ndani ya moyo wake furaha, akaanza kutembea, anashangilia, anarukaruka, anamshangilia Mungu wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu sio kwamba amempa hela, amempa uponyaji ambao kutegemea katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika maisha haya kuna watu mbalimbali ambao tuko katika vilema ambao tunapitia, sio vilema vya miguu, wengine na vilema katika maisha yetu tu. Kilema chetu sisi